Ambayo yanazungumzwa ni fursa zinazungumzwa. Uwekezaji una tabia nyingi. Uwekezaji unaweka limbikizo la mtaji, uwekezaji unaleta teknolojia ya kisasa, uwekezaji unaingiza ajira, uwekezaji unaongoza mapato ya serikali na kadhalika na kadhalika. Sasa sisi cha kwanza ambacho tunakiona kinatokea hapa ni kwamba wakati wanapoanza tu kazi, vijana wetu walioko katika mkoa wetu wa Tabora, tutataka na wao waungane na wale vijana wenzao ambao watakuwa wanafanya kazi ya kuchimba ile bomba na kuweka miundombinu katika eneo hilo kuhakikisha nao wanajipatia kipato. Lakini tunao vijana, tunao wakina mama ambao na wao wanaweza kukaa wakikaa katika idadi ya watu ambao wataajiriwa pale ni kubwa. Kwa hiyo kama tukijipanga vizuri, kwetu sisi tunalima mahindi, tunalima mpunga, tunalima maharage, tuna viazi vitamu, tuna maboga, tuna matikiti maji. Haya yote ni vitu ambavyo sisi tukivipeleka kule bana kuuza, ni kwamba tutakuwa tunapanua sisi wigo wetu wa kufanya biashara, na kwa hiyo tunaona kwamba tutapata manufaa makubwa sana. Lakini si hilo tu, kule kutakuwa kuna mambo ya ulinzi na usalama, na vijana wetu wengine watakuwa katika mapolisi. Kunalo jeshi la akiba ambao tunategemea kwamba na wao watakuwa wanapata hizo ajira ili na wao waweze kuongeza vipato vyao na nini. Kwa hiyo tuna mambo makubwa ambayo sisi hii tunaiona ni fursa, na mkoa wa Tabora sasa hivi unafunguka kwa kiwango kikubwa. Standard gauge itapita pale, hakuna sehemu nyingine itakayopita kubwa kama Tabora. Ukienda Katavi tutakuwepo, ukirudi Itigi tuko, ukirudi Shinyanga tupo, ukitaka kwenda Kigoma tuko, sisi ni katikati pale. Barabara zetu zinafunguka na maji kutoka ziwa Victoria bilioni 601 zinaletwa pale. Kwa hiyo unaweza kuona kuna fursa nyingi ambazo zinajitokeza katika mkoa wetu wa Tabora, na sisi tunachofanya sasa ni kuanza kuandaa vijana wetu na watu wetu na wananchi wetu, wasije tu wakawa ni watu wa kusherehekea au watu tu wa kuangalia, wanasherehekea wanapigia makofi, lakini wao wenyewe hawanufaiki na hali hiyo. Kwa hiyo fursa hizi tutajaribu kupita na kuelekeza vijana wetu, lakini mwisho tunalo jukumu la kulinda bomba hili. Kwa nini? Kwa sababu wananchi watasaidia sana. Kama kuna mtu yoyote anataka kuhujumu bomba pale, maana yake ni kwamba mwananchi ndiye atakuwa mlinzi wa kwanza wa hili bomba, ili tukupata taarifa tuweze kuchukua hatua madhubuti zinazotakiwa katika eneo. Kwa kifupi, sisi tumefurahi sana leo na tunaona kwamba ni fursa muhimu, na sisi tunakuwa proud. Kwa kweli proud, kwa sababu sisi sehemu kubwa inapita katika. Kwa maneno mengine ni kwamba hata hadhi yetu ya mkoa wetu wa Tabora inanyanyuka. Kwa sababu nini? Sasa eneo linakuwa ni ripe kwa ajili ya mambo ya kuwekeza.